Katika kipindi hiki tutajaribu kuangalia kidogo juu ya kuomba na namna ya kuomba. Sio jambo ngumu sana, ingawa pia ni zoezi. Kuna wanaofahamu kuomba zaidi na wengine tunajaribu jaribu hivyo. Kwa hiyo, lakini tutajaribu kuangalia kuomba ni kitu gani. Kwanza, kuomba ni maongezi yako au mawasiliano yako na Mungu. Biblia inasema omba kila wakati. Na ninachofikiria mimi ninapofikiria hii ya kuomba kila wakati ni kwamba unajifanya kama vile unamuhisi Mungu kuwepo pale ulipo kila wakati. Na unapomuhisi kuwa pale, kama hivi ukiwa na rafiki yako, ukiwa karibu, ni kama vile unaongea naye kila jambo ambayo inakuingia, si ndio? Matatizo yako unamweleza, furaha zako unamweleza. Na ndivyo ilivyo na Mungu. Unaweza ukamweleza kila kitu na yupo pamoja na wewe kila wakati. Na njia nyingine nzuri ni kwamba kama unahisi kwamba Mungu yupo karibu na wewe, pia kuna mambo labda ambayo hutayasema kwa sababu utamheshimu Mungu, si ndio? Kwa hiyo unaongea naye kama vile rafiki yako au mtu ambaye unamheshimu. Haya yote. Kuomba unaweza ukafanya wakati wowote, popote ulipo na kwa njia yoyote. Wakati mwingine huna muda wa kufikiria namna ya kuunda maombi yako, tuseme. Wakati mwingine unashtukia tu unasema Yesu, basi. Ni kama vile unamuita tu. Wakati mwingine unakaa unatafakari yale ambayo unataka kumwambia kwa sababu unapenda yamfikie, kama vile, yani unafikiria zaidi maombi yako. Lakini yote ni sawa. Kuna wakati mwingine, mimi wakati mwingine hata nikienda dukani ninanunua vitu, ninaweza katika kule kununua kwangu ninahemea, ninakuwa nina maongezi na Mungu wangu. Wakati niko kazini, wakati mwingine ninakuwa na maongezi na Mungu wangu juu ya mambo ya kawaida ambayo ninakuwa ninayafikiria, na hiyo yote ni kawaida. Katika Luka sura ya 11 na mstari wa 2 hadi 4, tunajifunza ombi moja ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, na inakwenda hivi. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wake uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu. Utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa na sisi tunasamehe kila tumwiaye. Na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Hiyo ni ombi moja unaipata katika Luka sura ya 11 na mstari wa 2 hadi wa 4. Na ni wakati wanafunzi walimuuliza Yesu, tufanyeje? Ombi hilo hilo tunaipata pia katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi 13. Na hapo inasema hivi: Baba yetu uliyo mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utasamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa mfalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa hiyo ukilinganisha maombi hayo mawili ni kama ombi moja, lakini ni katika maelezo ya Mathayo au maelezo ya Luka. Kwa hiyo hiyo ni njia moja ambayo unaweza ukaomba. Na ombi hilo mara nyingi kwenye baadhi ya makanisa utakuta inaombwa katika ibada ombi hili, na ni ombi nzuri. Wakati mwingine unapoomba kwa maneno yako, unaweza ukaitumia kama mfano wa kukusaidia katika maongezi yako na Mungu. Wakristo wengi wanatumia maombi ambayo yameandikwa tayari.
ni kama vile yametungwa kama wimbo au kama andiko fulani, na wanaipitia kama maombi. Hiyo ni nzuri kwa sababu wakati mwingine itakuwa ni mtu amefikiria, na wakati amefikiria ameweka maneno mazuri, na inaweza kukusaidia kujieleza mbele za Mungu kwa njia hiyo. Kwa mfano, kitabu cha Zaburi ndani ya Biblia, hiyo pia ni maombi. Nyingi sana kati ya Zaburi za Biblia ni maombi. Wengine wanaomba kwa kubuni tu wakati wanaomba. Wengine wanaweka list ya vitu ambayo wanataka wazishughulikie katika maombi yao, labda familia, labda kazi, labda mapato, labda nini, labda wengine waokoke, labda safari ambayo wanataka. Kwa hiyo wanaweza wakaorodhesha vitu ambayo wanapitia katika maombi yao. Hiyo yote inawezekana. Na ombi sio kitu ambayo inabidi iwe ngumu. Ni kama maongezi. Kwa mfano unaweza kusema hivi, ombi ambayo inawezekana ikawa ya kawaida, inaweza ikaenda kama hivi: Mungu Baba, nashukuru kwa vile wewe ni Mungu wangu. Nashukuru kwa vile unanisikia, nashukuru kwa vile umenisaidia katika maisha yangu. Sasa Mungu, unaona kwamba nina safari hii ambayo nataka nifanye, na ninaomba uwe pamoja na mimi. Ninaomba katika jina lako. Amen. Unaona hapo nimeongea maneno na Mungu ambayo ni ombi langu juu ya safari. Na hivyo ni rahisi hivyo, sio ngumu zaidi ya hapo. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo ninapenda uanze kutumia katika maisha yako. Omba kwa Mungu yale ambayo unafikiria, na usiogope kwamba utakosea. Hiyo achana nayo. Ongea yale ambayo yanakusukuma, yale ambayo unafikiria, hayo ningependa nimwambie Baba yangu, Mungu wangu. Kwa hiyo hiyo ninakusihi au ninakushauri ufanye. Itakusaidia na inakupa ule ushirikiano wa Mungu. Unapoomba usisahau kumsikiliza pia Mungu. Na hiyo ni kitu ambayo Wakristo wengi wako wepesi wa kuongea. Watamwambia Mungu nataka hii au hii na hii na hii na hii na hii na hii, na kushukuru kwa ajili ya hii na hii na hii na hii. Amen. Wanatimua zao. Na Mungu hapati hata nafasi ya kupata kuongea nao. Na ninaposema kuongea nao ni kwamba unatulia mbele za Mungu. Wakati mwingine anakupa wazo, wakati mwingine ana kuonyesha kitu ambayo unahitaji kushughulikia labda ndani ya maisha yako, au vitu mbalimbali ambayo yeye anawasiliana na wewe, lakini unahitaji kumpa muda wa kufanya hivyo. Kwa hiyo ni kutulia mbele za Mungu, sio kwamba unapiga nani maneno yako alafu unajienda zako. Tumia muda pia wa kukaa na kutulia tu mbele za Mungu, mpe nafasi yeye pia kuwasiliana na wewe katika mawazo yako, na hata saa nyingine utakuta kwamba unaweza ukasikia hata sauti yake inatokea. Kwa hiyo hiyo ni kidogo juu ya kuomba. Nafikiri nina vipindi kama viwili tena ambayo ninafikiria kufanya. Ni moja tena ambayo nitaongea kidogo juu ya Biblia na jinsi Biblia inavyotafsiriwa na jinsi inavyo tuseme inakuwaje mpaka inakuwa ni Biblia na jinsi taratibu zinazotumika kwa kutengeneza Biblia tuseme. Halafu ndio tutakwenda zaidi kwenye mafundisho hasa hasa ambaye yanahusika na Ukristo wetu. Kwa hiyo kama umenifuata mpaka hapa, ninashukuru sana. Mungu akubariki sana, na mpaka hapo tutakapoonana tena, naomba Mungu akulinde na kila kitu.